Tarehe 9 mwezi wa 8 tunaomba kura za Mheshimiwa Andrew Mwadime. Mimi ni Christine Kilalo. Haya, mnanisikia sasa? Asante, asante. Haya, jina langu ni Christine Kilalo, natoka maeneo ya Bongoni na ni mzaliwa wa hapa hapa Taita Taveta. Nafurahi kuonana nanyi kuomba kura za tarehe 9 kwa ajili ya Gavana Andrew Mwadime Wakujaa. Kwa neema yake Mungu ameniteua kuwa deputy governor wake, na mimi nikakubali kwa ajili ya shida tumekuwa tunapitia hii miaka 5 imepita. Mimi ni mkunga tena ni muuguzi, na tumekuwa na shida sana za hospitalini kwa sababu hakuna dawa, hakuna vifaa hospitalini na madaktari hawalipi. Kwa hivyo tunapoenda tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kuchagua gavana mtendakazi, sio mtu ambaye tunamtuma kuchapa kazi alafu anaenda kushika shughuli zake tofauti. Wamama wamekula ngumu kabisa kwa ajili ya afya. Kwa hivyo tunaomba tumunge mkono Mheshimiwa Andrew Mwadime Wakujaa awe gavana wa Taita Taveta, maana ni mchapakazi na ni mpenda watu. Wacha nimwache yeye aongee nanyi. Asanteni sana.
Wavoiye Wavoi wa. Sasa wale ambao nifahamu, mimi ndio Andrew Mwadime Wakujaa. Wakujaa. Kochi wa rugby, amani, upendo na maendeleo. Amani, upendo na maendeleo. Watu wa Voi, katika hili jimbo letu la Taita na Taveta, kwa ule ukweli tunaambiwa ya kwamba tuko na rasilimali nyingi, lakini maajabu hivi sasa shule zimefunguliwa juzi, watoto wengi wako majumbani hawana school fees. Vile ninavyoongea, watu wengi wako na ugonjwa nyumbani, hawawezi wapeleka hospitali, hawana hela. Na cha maajabu, katika haya majimbo 47 ya Kenya, hili jimbo la Taita na Taveta linajulikana kwa rasilimali. Je, hizi rasilimali ziko wapi? Ukichunguza utaona yote hayo ni kwa sababu ya uongozi. Twachagua viongozi ambao wanaangalia pesa ya serikali kuu peke yake, na ambapo saa ingine kama serikali kuu wana matatizo, basi tunaona haya matatizo yanatokezea kila pembe, na huku tuko na rasilimali. Naombeni wakati huu tuchague kiongozi mbunifu, kiongozi who is a producer, not a consumer. Kumaliza, tusiwe tukichagua viongozi wako kama watoto wa ndege. Wajua, mtoto wa ndege anakaa kwa nyumba yake, anangojea mama yake atafute chakula kule kwa msitu. Wakati mama ameleta chakula ni kufungua mdomo tu, lakini yule mama akipigwa na jiwe la panda kule ama lio na nyoka, hawa watoto wanaumia. Na sisi vile vile tumekuwa tukichagua magavana wanaangalia tu pesa serikali kuu. Wakati hela serikali kuu iko na matatizo, basi madawa hakuna hospitali, yani tabu moja kwa moja. So naombeni huu wakati tubadilishe huo mfumo, na tiba dawa ni Andrew Mwadime, kwa sababu ashajaribiwa na akafanya. 2014 mimi nilienda outside the box na nikaweka mshahara wangu wa miezi 6 na nikasaidia vijana wangu kule Mwatate wadi zote 5 na nikawatafutia mgodi.
Hawa vijana walifanya vizuri sana. Kwa nini kaunti yetu isige mfano kama huo? Wao wanaangalia tu 5 billion, alafu wanapeana madhabuni, ni watu watano sita tu ndio wanafaidi peke yake. Hiyo ni uongozi. Watu wa Voi, mimi nimekuja leo tusemezane na tushikane mkono kwa hii safari, na ninaomba nyote tuwe kitu kimoja, mwe makampeniers wangu vile vile, na kura zenu naziomba. Mnafahamu kura ziko karibu, na kawaida wakati mvua inanyesha ndio vyura hupiga kelele. Na sasa hivi kwa sababu kura ziko karibu, wale wenza rafiki zangu twashindana wote 12, kila mmoja akienda Mwadime, Mwadime, Mwadime. Waambieni waseme sera zao, waambieni waseme sera zao, wa sera zao wazimwage kwa wananchi, wananchi wasikilize, manake wananchi ni werevu, wananchi wanajua kila kitu. Alafu watu wafanye maamuzi. Wajua bila wamesikia ati Mwadime kila pembe yupo. Hata mmoja juzi anasema mtampeanaje Wakujaa kura ati hajajenga? Nani ajui Mwadime amejenga kule Mwatate? Mimi sina haja ya kujenga magorofa. Mumenichagua nimsaidie nyinyi wananchi kujenga, sio nijijenge mimi. Wananchi hata wengine sasa hivi wanazunguka, ukimwambia ati ukiwa independent hauletiwi pesa na serikali kuu. Wasimdanganye huyo, mwambieni asome katiba. Katiba iko peupe pepepe. Wale magavana ambao walichaguliwa na independent wamefanya vizuri sana. Wananchi, hebu sikilizeni huu mfano. Wakati baba na mama walikuwa wanataka kutengeneza nyumba yao, kazi ya baba ilikuwa ni nini? Si alikuwa yeye anabembeleza mama, na mama naye alikuwa anatoa masharti, kama nataka niingie kwa nyumba yako mpaka unifanyie kadha wa kadha wa kadha ndio nitaingia kwako. Na siasa ni hivyo hivyo, ukiwa ndani ya chama alafu rais apatikane wa hiyo chama yako, tayari ulikuwa umewekwa box, uko ndani ya nyumba, hauna masharti tena. Lakini ukiwa independent, mimi nimekuwa mzoefu wa siasa, nimekuwa na experience. Ukiwa independent, yule atakayepata rais lazima afanye kazi na governor na lazima mbembeleze. Na wakati anambembeleza, kabla sijaingia box, ndio namwambia nataka mzima phase 2 ifike Voi. Wakati anambembeleza ndio nitamwambia ile dry port kwa tutaiomba, tuombe ijengwe Voi, vijana wetu wapate makazi. Hapa Voi kuna masuala kadha wa kadha, maana yake hii town ina grow. Vijana wetu ni watu wamejituma sana, lakini bahati mbaya hatujapata kiongozi wa kutumia hizi rasilimali ziingie mezani kwenu. Na yule ambaye tayari keshafanya si nani, ni Andrew Mwadime. Andrew Mwadime, Andrew Mwadime. Najua muda wa IEBC uko karibu, lakini naombeni katika hii safari, you won't make any mistake. Mulisoma gazeti fulani mwaka jana iliandika yule mbunge mnyenyekevu zaidi, one of the most humble MPs in the country, walisema ni Andrew Mwadime Wakujaa. Hata kesho kutwa mtaona natafuta hizi kura, na mkiniona nikitembea na bodaboda msishangae, hayo ni maisha yangu. Na huwa naamini ya kwamba kama unataka kujua matatizo ya watu wako, kama mfano kama ni barabara, kile chombo anatumia kwenda nacho, na hiyo kiongozi pia akitumie, wakati mwananchi yake anarushwa rushwa, na mimi nikirushwa rushwa, ndio akili itakuja kutafuta pesa ya kutengeneza barabara. Wengi hawajiamini, wengi hawajiamini, lakini wakati huu tumetoka kama Wakujaa, na msidanganywe ati independent ati hana MCAs. Ukiwa independent, maamuzi ni yenu. Huendi Nairobi kwa chama kuuliza ruhusa, ni nyinyi wenyewe mnafanya mambo yenu hapa kwa hapa, na nchi yetu, jimbo letu tunalipeleka mbele. Hata kuna wengine sahii wanaweka ule, unajua ni wakati wa uvumi huu, wengi watadanganya ati mimi kabila langu ni kazi, mtu yoyote ambaye ni mfanyikazi basi huyo ndio wangu. So naombeni tafadhali wale ambao wanaingia kule mtaani na kuwadanganya na kufanya mambo mengine, tafadhali tusidanganyike. Kuna injili inasema Wananchi, macho tuko nayo na wengine hawaoni, masikio tuko naye lakini wengine hawasikii. Jamani, ewe Wagalatia, nani kawaroga? Mwadime ndio kiongozi wenu ambaye anadhamania yote yale mnayoweza. Na wakati huu hawa viongozi wote tafadhali muangalie kwa undani ni watu wa aina gani, muwe very serious. Marehemu Rais mstaafu Daniel Arap Moi alisema uongozi bora, maisha bora. So namwambeni kwamba, namuuliza kwamba muwe very serious na hili neno la uongozi. Maanake hili jimbo letu la Taita na Taveta kwa upande wa uongozi tumechukulia mzaha kabisa. Na waombeni tafadhali, wakati huu tulichukulie na uzito, kama vile wakati unakula ugali wako, hata ukifunga macho huwezi sahau ukaingia kwa masikio, unaingia mahali yake. So naombeni, let's take leadership as a serious issue so that tubadilisha viongozi na tutengeneze hili jimbo letu. Mimi ni mtu nimesomea shahada ya hesabu, nimefanyia double mathematics, na vile vile nafahamu corruption ina take place huko. Ndio maana mimi nimetafuta nembo yangu ni eagle. Unajua eagle inakaga huko juu ya anga na inaona kapanya kadogo, ni kumaanisha nitaangalia na hakuna corruption yoyote itachukua kule kwa county. Hakuna ati watu 5 6 ndio wanafaulu peke yake. Wananchi wote kazi kama kule kwa county, mkazi wowote wa Taita na Taveta anafaa kupata kazi kule. Kazi kama ni za Voi, tutafute wa Voi wafanye hapa hapa. Kama kazi za Mwatate, kama za Taveta, vivyo hivyo. So jamani, naombeni tushikane mkono, manake jimbo letu kwa ukweli ni uongozi tu. Rasilimali tuko nazo, kila kitu Mwenyezi Mungu katupa, lakini uongozi, tuangalia viongozi wao wanaangalia maslahi yao, ndio maana mnaumia. Businessmen wanaumia vibaya sana, maanake wanakata ushuru ambao haufai. Na mwelezeni kuna rasilimali. 2014 mimi mwenyewe nilianza mradi na vijana walikuwa nakula mamilioni kila Jumamosi. Nikaambia ile serikali imepita, jamani, wekezeni kwa mradi kama hii, muache kukata mama mboga, biashara ndogo ndogo, ushuru mkubwa mkubwa, mnawaumiza, hawezi tosheleza hata kwa meza zao kule nyumbani. Hakuna ambaye aliyesikia. So wananchi wa Voi, naombeni tuwe kitu kimoja. Wengi wale ambao walikuwa nifahamu, nafikiri mshanifahamu. Katika ballot box mtakuta jina limeandikwa Andrew Mwadime Wakujaa, na msidanganywe, msidanganywe ati kura zitaibiwa. Hakuna mtu yote ataiba kura. Kitu iliyoko ni kwamba yale maamuzi yako umeyafanya kule nyumbani, hata kama mtu amesimama na pesa katikati, chukua hiyo hela, kula, lakini piga kura. Naombeni tuwe kitu kimoja, na msiogope. Hii jimbo ni lenu. Hakuna yoyote ambaye ana akili kumliko mwenzake. Uongozi ni kuongozana, lazima usikie wananchi kila wanachotaka, ndio mambo yakuwe sawa sawa. La mwisho, yote tisa tumeongea, uongozi hutoka kwa Mungu. Vile vile mfahamu, tuzipige kwa amani, kwa upendo. Tarehe 9 zikipita, bado tutabaki hapa tukila ugali wetu kwa pamoja. So tudumishe amani, amani. Najua kuna wengine tayari they like provoking others, tuwazuie hao. Sisi tufanye, tupige kura zetu kwa amani, na tukipata tuendeleze hii dunia yetu ya Taita na Taveta. Kwa hayo mengi jamani, naondoka naenda, lakini katika siasa saa nyingine unaenda alafu tena baadaye kwa wiki ijayo unasikia oh, Voi imevurugwa. Hapana, nyinyi sio simiti ya kukorogwa. Jamani, maamuzi yenu mmeyafanya sasa hivi, mshikilie hayo maamuzi. Kura zimebakia wiki 2, tuzipige, mpeane Andrew Mwadime Wakujaa, and I will never ever let you down. So asanteni sana, asanteni sana. Deputy Governor mmemwona, ni mama amefanya kazi nyingi, amefanya so many community developments in Taita Taveta County. Na mkiangalia ma deputy governors wote ni mama peke yake ambaye amekaa hapa kwa miaka nenda rudi. Yaani yeye zile tabu mnazipata amezipata pia yeye. So definitely tutabadilisha hili jimbo na tusonge mbele zaidi.
Ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe 10 mje mnivishe hiyo ugavana na tuanze safari yetu kwa pamoja. Haya, asanteni sana jamani. Mkazi yote wa Taita na Taveta ana nafasi na kila kitu ako na haki ya kutumia. Unajua, nikisema hivyo kuna wengine wanapeleka uvumi, hasa wapinzani wangu wakisema ati mimi nikipata ati nitashika. Hapana, kila mkazi wa hapa Taita na Taveta lazima ana haki, kama ni kazi apate, biashara afanye, kila mmoja. Hata mfano nilionyesha kwa migodi, wakati nafungua migodi kila Mkenya alikuwa huko. Kabila langu ni kazi. Kama wewe ni mfanyikazi uko sawa sawa, then that is the way to go, so that tubadilishe hilo jimbo letu. So wale wanaingia humu ndani ndani na kudanganya watu ati nitapokonya watu mashamba. Mimi mwenyewe kama mjui historia yangu, mimi mwenyewe nilikuwa ni mfugaji ng'ombe, mimi ni mazururo wa kuchimba madini, mimi mwenyewe nilikuwa hunter wa mabigibigi zamani. Sasa nitakwenda chukua hizo nifanye nazo nini? Nifanye nazo nini? So wale wanakuja na kuchochea wananchi, tafadhali msikubali huo uchochezi, msikubali huo uvumi. Ni watu tu wanaangalia matumbo. Unajua kiongozi wa kusema urongo kawaida ni yeye tu anaangalia tumbo lake, hana maslahi ya wananchi, maanake tayari keshadanganya. So yule wa kudanganya mpigeni X moja kwa moja. So asanteni sana. Time ndio imekuwa mbaya, time ndio imekuwa mbaya kwa sababu IEBC ikifika saa 12 wanafunga, na wakifunga huwa haturuhusiwi tena kufanya mkutano. Lakini kule vijijini nitatembea vile vijiji sijatembea hapa Voi, kama kule Mabomani, kule Birikani, Mwakingari, ninazijua Kariakoo yote, Tanzania yote nitatembea. Manake nimekuja tu watu wanione, alafu tena nitafika kila pembe. Hizi wiki mbili ninaenda mbio sana. Wundanyi nimetembea karibu ya yote, Taveta nimetembea karibu ya yote, tena Voi kwa sababu ndio mji wetu mkubwa, lazima mwe mkiniona mara kwa mara. Lakini yote atakayekuja, sikilizeni wote, wapeaneni nafasi sawa sawa. Lakini akishamaliza mwambie tushakusikiliza, lakini Mwadime ndio tutamuona ndio yeye. Asanteni sana.